Kama wewe wokovu wako hauna changamoto, wewe hujaokoka bado. Wokovu ambao tumeupokea kwenye ulimwengu wa dunia hii lazima uwe na changamoto. Hata ungekuwa mtakatifu uliyepitiliza, sembuse wewe. Yesu mwenyewe alikuwa na changamoto. Mtume Paulo changamoto, Mtume Petro changamoto, mpaka anakaa gerezani. Kesi zingine za kusingiziwa, watu hawawezi kuelewa habari za mbinguni. Kwa ukiona wewe yani huna changamoto toka umeokoka, okoka upya, tukuombee sala ya toba. Wokovu umejaa changamoto, wokovu umejaa matusi, wokovu umejaa vikwazo. Hakuna wokovu bila changamoto. Ya changamoto ndo wokovu wenyewe. Na dunia tulionayo hii ya uovu, lazima ulimwengu sikuelewe, lazima dunia isikuelewe. So unaelewekaje blaza? Unaelewekaje mama? Unaelewekaje binti? Yesu mwenyewe akueleweka, wewe ni nani unaeleweka? Maana ukikuta wewe unaeleweka na ulimwengu, wewe ni wa ulimwengu. Ya, nafikiri unanielewa vizuri.